Marafiki zako wanaojulikana like they were wameshiriki katika mambo ya urembo, ni watu ambao hawako kwenye mitandao kama vile ambavyo wanafahamika watu. Hauna marafiki wengi yani, in short.
Mm.
Ni kwa nini?
Ah, sawa, inawezekana sio wote wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii. Ni baadhi tu. Ndio, sijui yani kama ninaweza nikajihesabu kama nina marafiki wengi au wachache, lakini pengine hao ambao wanaonekana ni wachache. Na sio kwamba nilikuwa inspired so much kuwa nao, nafikiri ilitokea tu naturally kwamba interests zinafanana, na nature ya kazi tuliokuwa tunaifanya wakati huo inafanana, tuko kwenye fani moja, kwa hiyo tukaishia kuwa marafiki.
But then lately hatujawaona karibu sana kwa kipindi kirefu, kwa sababu tulikuwa tunaona mna post pictures mko pamoja, but kwa kipindi kwa muda kidogo tunaona hamko karibu sana.
Mm. Yeah.
What happened?
Yeah. Nothing really happened. Sometimes sio vyote tunavitoa mitandaoni.
Okay.
We do see each other quite a bit, we hang out, lakini sio kila kitu ambacho unakikuta kwenye mitandao. Sometimes kuna baadhi ya vitu mnachagua tu kuvienjoy pasipo kuviweka mitandaoni.
Okay. So kwa mfano ukipewa sasa hivi waambie okay, utaupa ushauri gani to your 19-year-old self?
My 19-year-old self, ngoja nikumbuke niko wapi nikiwa 19. Nilikuwa kwenye Miss Tanzania.
Okay, so
Na ningejishauri ku slow down kidogo. Nafikiri ningejishauri pia kujaribu kwenda hatua kwa hatua ku experience yote ambayo nilikuwa ninapitia mazuri, yale ambayo pengine hayakuwa mazuri sana, lakini kwa sababu kila kitu wanasema ndio rangi za maisha. Leo ni kijani, kesho ni nyeupe, kesho kutwa ni blue na kadhalika. Na yote hayo yanakuja pamoja kutengeneza maisha ya mtu. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mmoja wetu kuweza kuexperience maisha for what it has to offer. Yeah.
Kwa nini unasema ungesema slow down kidogo? Unahisi kuna mahali labda ulienda wrong?
No, sio so much kuhusu kwenda wrong, ni kujitahidi tu, yani unajua mara nyingine unakuwa labda you're constantly chasing the next work that you can get or you are, yani kunakuwa na a lot of running around. Kwa hiyo ningejitahidi tu ni experience every moment slowly.
Slow down. Aha. Okay. So katika warembo ambao wameshiriki Miss Tanzania, wewe ukiwa ni mmojawapo, wewe ni mmoja kati ambao wanawake ambao hawana scandals at all. Una move, yani unafanya vipi kuepuka hayo yote?
Ni kama nilivyosema hapo mwanzo, nafikiri ni kujitahidi tu kuwa very selective. Unajua kwenye mitandao ya kijamii na yenyewe lazima iwe na mipaka yake, kwamba there are some things unaviweka kwenye public, alafu kuna baadhi ya vitu lazima ujiwekee we mwenyewe. Kwa hiyo mimi najitahidi sana yani niweze kuweka wanasema layers. Kwamba hiki hapa sawa kinaweza kikaenda publicly, hiki hapa ni cha kwangu mwenyewe, hiki hapa ni cha watu wachache. Na nafikiri wote tuna nafasi ya kuweza kulitizama hili swala kwa jicho la kipekee, kwa sababu unajua bahati nzuri au mbaya, vitu ambavyo viko kwenye mitandao ya kijamii havipotei.
Yes.
Na kunakuwa na watoto wengi sana sasa hivi wana access ya mitandao ya kijamii, na hawa ni watoto ambao wanakuangalia. Kwa hiyo if you're setting that example, ina maana hiyo ndo precedence ambayo wanatakiwa wai match au waipite. Sasa hicho unachokitoa ni kizuri au kibaya? Unatamani watoto hata kama sio wa kwako, lakini jamii ya baadaye iweje? Iwe inakumatch wewe ulipo na ikuzidi kwa mazuri au mabaya. Kwa hiyo lazima wote nafikiri tuna jukumu la kuweza kufanya zaidi, especially hususan kwenye swala la mitandao ya kijamii na privacy na all that, yeah.
Kuna wakati unajuta kuwa maarufu?
I don't, sidhani sana nimewahi kukaa nikasema ninajuta, kwa sababu obviously sio mtu ambaye ni kitu ambacho nalitilia maanani sana. Mimi sikai nikawaza hivi, unajua mimi ni maarufu, eh? Kwa hiyo na kadhalika. I feel that ni kitu ambacho ni kama baraka mimi naiona, nimeipata. Kwa hiyo unapokuwa unapata baraka huwezi kuijutia. Unafanya tu kushukuru and then you move on to other things. Yeah, sijihesabii kama ni sijawahi kuwaza hivyo.
Ushawahi kutumia umaarufu wako to get out of trouble?
Give me an example. What does that mean?
Like anything kama labda barabarani umefanya kosa barabarani, maybe yeah, something like that.
Mimi nahisi changamoto kubwa pia ya kujulikana ni kwamba unapokuwa in trouble, it is about the worst thing. Kwa sababu inakuwa ni very sensitive kuenda, yani kuwa publicly alafu kuenda negative. Kwa hiyo no, I would rather not. Yani mara nyingi sana hata kama kwa mfano tumepata changamoto barabarani, tu either ulipe fine umalize ukubali kosa yaishe, ukisamehewa umesamehewa, ukipata onyo umepata onyo, lakini sio kwa ajili ya kutumia umaarufu.
Bas
I think kuna njia nyingi sana unaweza kutumia umaarufu positively, na not necessarily kuweza kutoka out of trouble.
okay. Aha, okay. Na kitu kingine nikuulize, una mkasa wowote labda unahisi kuna kitu kwa ushai kutokea katika maisha yako ambacho huwezi kukisahau?
Kwenye kazi au nyumbani ama
Yaani popote.
umesema ni mkasa?
Kituko chochote, mkasa, kitu chochote ambacho kisha kutokea.
Kituko. Kituko, vituko vinatokea vingi.
Like kuna ambacho huwezi most embarrassing moment maybe.
Vituko, most embarrassing moment. Off the top of my head I can think nilivyokuwa niko kwenye mashindano ya Miss World.
Yeah.
Nilikuwa nina sikumbuki kama nilisukaga weaving, for some reason nilikuwa nimevaa wigi hiyo siku.
No.
And lile wigi katika kutembea sijui kukimbia kimbia sijui nini nini likawa limedondoka, afu chini unakuwa na mabutu.
Ah, pole.
Most embarrassing moment. Thank you.
Ndio maana hausuki or what's the reason behind?
No, the reason ni kwamba niliamua mimi nina nywele ambazo ni chache sana alafu ni dhaifu. Kwa hiyo kila nikisuka huwa zinakatika sana. Lakini zaidi ya hapo niliamua tu kuachana na weaving kwa sababu nilikuwa na suka nywele mpaka mtoto wangu alipokuwa miaka 2, almost 3. Na nikawa namwambia kila wakati, be yourself, wewe unatosha hivyo hivyo ulivyo. And then akawa ameanza tabia na yeye anavaa wigi anang'ang'ania na nini. And then I thought to myself ni lazima ni unajua kuna tofauti ya kumwambia mtu bwana ishi hivi au hivi ndio vitu vinavyotakiwa, rather kumuonyesha namna ya kuishi.
Ah.
Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya just to go natural for the sake of kuishi rather than kusema kumtamkia mtu bwana ishi hivi.
Wow.
Nikaamua tu just be myself and here I am.
Wow. Unapendeza sana.
Thank you.
Na watu tunakufahamu, ukimzungumzia Nancy Sumari tunajua tu, just feel like yeah.
Ni nywele fupi.
Ukimzungumzia Nancy Sumari kitu ambacho hata in your wedding day uliamua kwenda just like that.
No, nimekuwa na nywele ndefu muda mrefu sana. Yes, just like that.
Wow.
Actually, nilisahau kuchana nywele on that day.
Kujikubali. No.
I did, yeah. It's a disaster.
Kwa nini?
Vitu vilikuwa vingi sana, watu walikuwa busy sana, kwa hiyo yani mpaka dakika ya mwisho. Uzuri wa nywele zetu hizi, yani hata ukiwa umechana hujachana, yani ukishaifanya hivi, ukishaitap ninacho, lakini yani yeah, sio kigumu sana, lakini ninacho.
Hazijulikani sana. Wewe hauna kipilipili. Ah. Do you do your mtoto wako unamtengeneza nywele mwenyewe?
Unfortunately, najitahidi, but hapendi ninapomtengeneza mimi mwenyewe.
Why?
Anaona hajapendeza, anapenda yani yeye mwenyewe anajiwekaweka, anajitahidi.
Anaweza mwenyewe? Wow. Okay.
Anapenda sana yani to be independent na anapenda kujisimamia mambo yake mwenyewe, so hopefully babake.
I learn from the best. Your mom amelearn kutoka kote basi, both sides, mama na baba.
Thank you. Asante, asante.
Kitu gani cha mwisho ambacho hatukifahamu, labda tunataka kujua kitu ambacho hakijui kutoka kwa Nancy Sumari, watu wengi hawakifahamu?
Asante sana. Well, mimi labda niseme tu kuhusu kitabu kwamba kitabu changu kinapatikana sasa hivi bookshop ya TPH Samora Avenue pamoja na TPH Dodoma. Kinapatikana pia Novo Idea Dar es Salaam na Arusha na Kase Bookstores Arusha. Tuko kwenye mchakato wa kukifikisha Mwanza, na tutatoa namba ya simu kupitia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kuweza kuona tunaifikisha kila kona ya Tanzania kwa yeyote ambaye anahitaji. Hiki kitabu ni kama nilivyosema mwanzo, ni simulizi ambayo inajikita kumsaidia mtoto kuzijua haki zake kama tuseme ni kama mwananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na haki zinazomlinda na zilizowekwa kwa ajili ya kumsimamia kutoka kwa wazazi, walezi, jamii, vyombo vya ulinzi na usalama na kila mtu anayemsimamia. So ni kitabu kizuri, ninaamini kitaweza kuibua mijadala mbalimbali kutoka kwenye ngazi ya familia na jamii, and hopefully tutakuwa tunaelekea katika Tanzania tunayoitaka ambayo ni yenye jamii zake zinazolinda haki za watoto, zinazozisimamia na zinazohakikisha maendeleo ya mtoto Pasipokuwa na mtu yoyote, mtu mzima au yeyote yule aingilie kuharibu maendeleo ya watoto wetu.